Desagu, big up, big up mazee mzee. Acha hata kabla tuendelee na hii video nikuchapie straight. Usikii saa Desagu, mimi na wasee wenye tuko huku hivi ghetto, ujue bana tunakupenda ile mbaya. Juu wewe ndio ulitupatia hope ati mtu anaweza fungua kamera akiwa ghetto na wasee wamjue mpaka diaspora, na hiyo ndio kenye tunafanya saa hizi. Big up mzee. So unacheki Desagu for a long time amekuwa na mangori, or rather tuseme for hii time yenye kama 2 months. Okay, amekuwa na time na mangori zinamsumbua, but sasa juzi ndiye alikama ka trend ile vizuri, Mofam na akina Kororia, big up mzee. Huyu ni MP wa huko hivyo Gatundu North. Wakamuokolea bana, wakapeleka Bazenga hospitali, lakini sasa leo vile tunabonga, nimetoka kumwatch pale hivyo kwa Bishop Ben, big up mzee. Na pale hivyo kwa Bishop Ben bana alikuwa ametokelezea hapo hivyo JCM, walikam na Mofam masaa za asubuhi. Desagu akapatiwa chance akabonga, aka-explain tu bana vile ni ma stress nini zilimshikanga hapa na pale, like mambo mingi tu, ndio ikafika place bana akajipata yeye ni msee mwenye ako kwa matei. Then pia Pastor Ben akimbongesha alikuwa zile za ni kama alikuwa anamuenjoy ati wewe mzee, naona mpaka macho zako zimeanza kukua za white, mpaka umeanza kunona, na hii talent yako mzee bana, ujue lazima hii talent yako ujue mahali itakupeleka, kwa sababu mimi kama Pastor Ben, okay, Pastor Ben hukuanga comedian, ujue mimi kama Pastor Ben nimetumia talent yangu mpaka imenifikisha hapa. So ujue hii talent yako kuna mahali nataka kukupeleka, na mara mingi kama destiny yako ni bigi, shetani anakujanga kupigana nayo, juu shetani hawezi pigana vitu zenye ziko nyuma yako. Una get? Shetani anapigana mahali penye unaenda, yeye ana shughuli na mahali penye wewe bana umetoka. So Desagu mazee aliombewa hapo hivyo mazee, na akasema kila kitu kitakuwa best in the world. Hata saa Desagu nimecheki umesema mambo ya content creation bana. Mzee rudi, napenda sana kuwatch ile show yako ile Half Baked. Ili inspire show yangu ingine hapa inaitangwa No News. Then pia Desagu amesema vile next week, sijui ni next week on Saturday mzee, ama umesema date gani? Amesema vile ataenda kwa wazazi ile kuwachekicheki bana. Mazee ile Desagu ajipange mambo ikuwe fiti bana. Katuambas umbwe dede. Katuambas. Desagu, big up, big up mazee mzee. Acha hata kabla tuendelee na hii video nikuchapie straight. Usikii saa Desagu, mimi na wasee wenye tuko huku hivi ghetto, ujue bana tunakupenda ile mbaya. Juu wewe ndio ulitupatia hope ati mtu anaweza fungua kamera akiwa ghetto na wasee wamjue mpaka diaspora, na hiyo ndio kenye tunafanya saa hizi. Big up mzee. So unacheki Desagu for a long time amekuwa na mangori, or rather tuseme for hii time yenye kama 2 months. Okay, amekuwa na time na mangori zinamsumbua, but sasa juzi ndiye alikama ka trend ile vizuri, Mofam na akina Kororia, big up mzee. Huyu ni MP wa huko hivyo Gatundu North. Wakamuokolea bana, wakapeleka Bazenga hospitali, lakini sasa leo vile tunabonga, nimetoka kumwatch pale hivyo kwa Bishop Ben, big up mzee. Na pale hivyo kwa Bishop Ben bana alikuwa ametokelezea hapo hivyo JCM, walikam na Mofam masaa za asubuhi. Desagu akapatiwa chance akabonga, aka-explain tu bana vile ni ma stress nini zilimshikanga hapa na pale, like mambo mingi tu, ndio ikafika place bana akajipata yeye ni msee mwenye ako kwa matei. Then pia Pastor Ben akimbongesha alikuwa zile za ni kama alikuwa anamuenjoy ati wewe mzee, naona mpaka macho zako zimeanza kukua za white, mpaka umeanza kunona, na hii talent yako mzee bana, ujue lazima hii talent yako ujue mahali itakupeleka, kwa sababu mimi kama Pastor Ben, okay, Pastor Ben hukuanga comedian, ujue mimi kama Pastor Ben nimetumia talent yangu mpaka imenifikisha hapa. So ujue hii talent yako kuna mahali nataka kukupeleka, na mara mingi kama destiny yako ni